CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Nimeshaongea na mawakala wa meli. Mawakala wa meli nilizungumza nao pia wiki hii, na changamoto tuliyokutana nayo ni changamoto ya kuwaomba katika hiki kipindi cha ugonjwa wa homa kali ya mapafu kusiwa na demurrage kwenye makonteina, kwa sababu makonteina huwa ni mali ya mwenye meli kupakia mizigo ya wateja wake ili mizigo hiyo kuhifadhiwa kwenye eneo salama mpaka inafika sehemu inakokwenda. Sasa tukagundua kwamba lile container linalipiwa deposit ya dola 2,000 mpaka dola 3,000 mpaka dola 4,000 mpaka dola 5,000. Kumbe ile deposit inayolipiwa inalingana na gharama ya container jipya, lakini lazima liende na lirudishwe ili aweze kwenda kubebea mzigo mwingine. Sasa kuna kitu ambacho wanachaji, na wale wanaochaji sio wenye meli, wanachaji hawa mawakala wa meli, kwamba container kama ni mzigo unaopakuliwa ndani ya nchi ya Tanzania anatakiwa awe amelirudisha katika muda wa siku 14. Akichelewa kulirudisha katika muda wa siku 14, wanampiga faini ya demurrage ambayo inaanzia dola 20,000 mpaka dola 60,000 kulingana na ukubwa wa container kwa siku. Kwa hiyo kama wanakupiga dola 60,000 kwa siku, ukichelewa siku 10 maana utatoa dola 600. Sasa tukaona hii hela ni kubwa mno katika hiki kipindi, na hasa kwenye huu ugonjwa wa homa kali ya mapafu. Kwa container ambalo mtu anasafirisha anakwenda kwa majirani, anaenda labda Malawi, anaenda Zambia, anaenda DRC Congo, anaenda Uganda, anaenda Rwanda, anaenda Burundi, wametoka siku 55. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, kutokana na vurugu la huu ugonjwa wa homa kali ya mapafu, jina maarufu COVID-19, nchi nyingi katika kujikinga wananchi wao wasiambukizwe ziliamua kufunga mipaka. Sasa unafunga mipaka, container liko Dar es Salaam, container liko mpakani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile zile siku 55 zimevuka. Kwa hiyo nilikutana nao nikawaomba kwamba hiyo demurrage hiyo isichajiwe sasa hivi, na wao waliridhia, lakini tukasema tutatengeneza utaratibu maalum, kwa vile pia wewe mwenye mzigo unaweza ile container usione haja ya kulirudisha, japokuwa kweli deposit ipo huku, lakini tutengeneze utaratibu kwamba container lirudi ili liweze kuendelea kufanya shughuli nyingine. Lakini kitu kingine tulikiona, kwa mfano kwa container ambalo limeenda DR Congo, mwenye meli anaweza akapata mzigo kule akapakia kopa na akasema liende likapakiliwe Beira. Kwa hiyo wakati wewe unasubiri huku demurrage umelipa, clearing agent anajua kwamba container lile haliji tena. Tuwe na mfumo wa kuhakikisha kwamba tunapeana taarifa. Utakuwa umeng'ang'ania deposit ya mtu huku, kumbe container katika muda wa siku 40 lilikuwa tayari umesha linani na mwenye meli ameagiza likabebe mzigo mwingine. Kwa hiyo tumeamua kutumia mifumo sasa, tuwe wazi ili tuwe tunaonana, ili tusimtese huyu mfanyabiashara ambaye anatumia makontena ya mwenye meli. Nimeongea na wale wenye malori nao nikawasikiliza hoja zao, lakini nikaona kwamba ili wenye malori niweze kukamilisha hoja zao, basi niweze kuongea pia na wanaoendesha hayo malori. Leo nimekutana na taasisi mbalimbali, Zinazosimamia wafanyakazi wa malori wakiwemo madereva. Tumekutana na changamoto nyingi sana sana sana. Tumekutana na changamoto ya ujazaji wa mafuta kwenye matenka ya mafuta hapa kwetu Tanzania, kwamba unapojaza mafuta lazima urekodi kiwango cha joto, temperature ni centigrade ngapi kipindi unajaza mafuta kwenye lori. Lakini kuna uzembe ambao anayejaza asubuhi, anayejaza saa 6, anayejaza saa 12, anayejaza saa 5 usiku wanamwandikia temperature ya aina moja. Lakini pia tumekutana na changamoto kwamba kumbe wanajua Tanzania inatumia stick, lakini unapokwenda kumwaga mafuta wanatumia flow meter. Vipimo vinakuwa visomani. Matokeo yake kunakuwa na upungufu wa lita, na ule upungufu wa lita za mafuta anapewa dereva kwamba ndo atakayezilipa. Lakini tumebainisha kuna mikataba kati ya wenye malori na wale matajiri wa mafuta kule. Ile mikataba imeweka allowance kwamba zikipungua lita 200 haihesabiki kwamba mafuta yamepotea, kwa sababu inategemea na temperature kipindi alichokuwa anapakia huku na kipindi anakwenda kuyapakua kule alikopeleka mafuta. Sasa viwango vinatofautiana, kuna wa lita 100, kuna wa lita 200, kuna wa lita 600, kuna wa lita 1000. Kuna kampuni ambazo upungufu wa lita 1000 bado wanachukulia kwamba sio hasara. Lakini kitu cha ajabu, ipo mikataba kati ya mwenye lori huku na ule mwenye mafuta kule. Ndani ya ule mkataba wameweka allowance kwamba ikipotea lita 400 sio hasara, lakini ikipotea 400 kule, huku tajiri anakuja kumlipisha dereva kwamba kumbe ile inahesabika katika mlolongo mzima wa usafirishaji wa mafuta, kwamba hasara ile ipo. Hata kwenye maji hasara ipo. Tulikuwa tunahesabu mpaka wakati niko waziri wa maji mpaka 20%. Lakini kitu cha ajabu kwamba ikipotea kule lita 100, 200, kule haihesabiki kule kwamba ni hasara, lakini tajiri mwenye lori huku anakuja kumwambia dereva lazima ulipe. Lakini mbaya zaidi, amepoteza lita 200, analipa lita moja shilingi 5,000. Hiyo ni bei ya wapi? Wakati bei ya mafuta hapa haizidi 2,500. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeiona kwa upande wa madereva, tumeipokea, tutaifanyia kazi.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.